Lengo kuu unapoanzisha biashara ni kuhakikisha biashara inatoa huduma nzuri kwa wateja na pia inapata faida. Biashara kutoa huduma nzuri kwa wateja na kupata faida hutegemea jinsi ulivyoweka mfumo bora wa kuendesha hiyo biashara. Ni mambo gani muhimu ya kutekeleza ili ufanikiwe kuweka mfumo bora wa kuendesha biashara? Video hii inaeleza jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 7 ili ufanikiwe kuweka mfumo bora wa kuendesha biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video zetu za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Jambo la muhimu ni kutekeleza mambo 7 ili uwe na mfumo bora wa biashara. Kwa kawaida, biashara zilizo na mifumo bora huwa zina mambo muhimu 7 yafuatayo. 1. Kuweka lengo kuu la kuanzisha biashara. 2. Kugawa biashara katika vitengo vya kufanya biashara. 3. Kupanga majukumu ya vitengo vya kufanya biashara. 4. Kuhakikisha vitengo vya biashara vinafanya kazi pamoja na kutegemeana. 5. Kuweka malengo ya vitengo vya biashara ili kuchangia kufikia lengo kuu la biashara. 6. Kuteua viongozi na wafanyakazi wenye sifa nzuri. Na 7. Kuhakikisha vitengo vinafikia malengo na hivyo kuchangia kufikia lengo kuu la biashara. Kuweka lengo kuu la kuanzisha biashara. Unapoanzisha biashara ni muhimu kuweka lengo kuu la biashara. Lengo kuu la biashara linakuwa kama kichocheo katika kufanikisha mafanikio ya biashara kwa ujumla. Kugawa biashara katika vitengo vya kufanya biashara. Ili kufikia lengo kuu la biashara, ni muhimu kugawa biashara katika vitengo ili iwe rahisi kufuatilia utendaji wa biashara. Iwapo utendaji wa vitengo unakuwa mzuri, hali hii inasaidia kufikia lengo kuu la biashara. Kupanga majukumu ya vitengo vya biashara. Kugawa biashara katika vitengo kunakuwa na tija iwapo vitengo vilivyowekwa vinapangiwa majukumu ya kutekeleza. Utekelezaji wa majukumu unatakiwa uwe unachangia kufikia lengo kuu la biashara. Kuhakikisha vitengo vya biashara vinafanya kazi pamoja na kutegemeana. Mafanikio ya kufikia lengo kuu la biashara yatapatikana iwapo vitengo vya biashara vitafanya kazi pamoja na kutegemeana. Kunatakiwa kuwekwe hali ambayo kazi ya kitengo kimoja cha biashara inategemea utendaji wa kitengo kingine cha biashara. Vitengo vya biashara ni lazima vitegemeane katika utendaji wa kazi ili kufanikisha kufikia lengo kuu la biashara. Kupanga malengo ya vitengo vya biashara. Ili kuwe na msukumo wa kufikia lengo kuu la biashara, ni muhimu kwa kila kitengo cha biashara kupangiwa malengo. Malengo ya vitengo kwa ujumla yanatakiwa yawe sawa na lengo kuu la biashara ambalo limepangwa. Kuteua viongozi na wafanyakazi wa biashara. Ufanisi wa utendaji kazi wa vitengo unategemea uhodari wa viongozi na wafanyakazi wa vitengo. Hivyo ni muhimu kuteua viongozi na wafanyakazi ambao wana uzoefu katika kazi zao. Kuhakikisha vitengo na biashara kwa ujumla vinafikia malengo yaliyowekwa. Ni muhimu kuweka utaratibu wa kufuatilia utekelezaji wa majukumu ya vitengo. Ni lazima kuhakikisha vitengo vya biashara vinafikia malengo yaliyowekwa. Kama malengo hayafikiwi kwa kiasi kikubwa, viongozi wanapaswa kuwajibishwa. Kama malengo hayafikiwi kwa kiasi kidogo, Viongozi wanatakiwa kukumbushwa umuhimu wa kufikia malengo yaliyowekwa. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 7 ili uweke mfumo bora wa biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video zetu za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.